Walikutana tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 mwaka huu huu ni Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni asubuhi kabisa. Walimu walizungumza nini siku ya jana kuelekea mchezo wa leo utakaopigwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo? Awali Simba alitangaza kutumia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini aliutumia kwenye tamasha lake la tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu huu, lakini ameamua kurudi alikowahi kuutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwa kiwanja chake cha nyumbani baada ya michezo mitatu ugenini, akija na kifurushi cha alama 3 akiwa na magoli yake 4 kibindoni ameyashikilia, akifunga magoli 7, ukitoa magoli mawili aliyoyafunga na baki na magoli yake ameyashikilia kibindoni. Lakini anacheza na Coastal Union ambaye ana alama moja tu kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya kuwa amefungwa michezo miwili na kutoa sare moja pekee. Karibu kwenye matangazo ya mchezo huo. Mimi ni Hassan Sadam na ninaye Bakari Kasim. Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Asubuhi hii wakati tunaendelea baadaye kumsubiri Simba sasa muda wa mechi utakapotimu, nikupe tu taarifa njema kwamba unabidi ukiwa unamsubiri Simba uwe na ruta safi ya 5G ambayo inapatikana hapa hapa Data Sports kwa 250,000. Alafu sasa kifurushi unajua wewe sasa kutokana na matumizi yako, tunajua kipato chako Bakari Kasim kiko hivi. Kwa hiyo kuanzia 70,000 na kuendelea ni kutokana na matumizi yako. Alafu kubwa kuliko ile sasa, sisi sio binafsi kwamba utatumia peke yako, hapana, ni zaidi ya watu 30. Alafu kasi inakuwa ni ile ile, zingatia kasi inakuwa ni ile ile.
Ila Hasani umenipa exclusive hapa kwamba unafahamu mpaka kipato changu.
Sasa wewe na uhakika wewe 70 pale ndo panakufaa. Siamini kama unazidi 70 kwa mwezi.
Taweka hata na 20 pale.
Bana, karibu kwenye uchambuzi wa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Coastal Union. Ni mimi ni Baraka ambaye ni naye Bakari Kasim, eti Baraka tena. Bakari Kasim. Tuanze kumtazama Coastal Union ambaye amepoteza michezo yake yote miwili na ametoa sare dhidi ya TRA United, tunaweza kusema moja ya kizingiti kigumu, kingine ameweza kutoa sare, lakini ana kibarua cha Simba ambaye tayari ameonja ladha ya ushindi. Unajua kukutana na mtu ambaye ameonja ladha ya ushindi huwa hataki kuupoteza. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwanza kabla hujaanza ku break down walimu walichokizungumza siku ya jana.
Coastal Union mashemeji zangu hawa.
Mashemeji tena. Una mchumba huko, una mke huko?
Mashemeji zangu tuishie hapo.
Tuishie sawa.
Kutoka barabara 11 Tanga kule.
Naam.
Yap, miongoni mwa timu ambazo hazikuwa na mwanzo mzuri kwenye ligi kuu ya 26-27 kwa maana msimu ambao tumeuanza ikiwa raundi ya tatu akitafuta ya nne.
Ndio.
Mechi ya kwanza Mkwakwani anapoteza dhidi ya Mashujaa kwa bao 1-0, na kwenye ule mchezo Mashujaa walikosa penati ila golikipa Ramadhan Chuma aliucheza. Mechi ya pili anapoteza pia dhidi ya Young Africans ugenini kwa mabao 4-4 ya.
Manne.
Mechi ya tatu anasare dhidi ya TRA, mechi ambayo pia alitanguliwa kufungwa akachomoa Shiza Ramadhan Kichuya kwa half by kick goal, manake ni nusu by kick, aliipiga kimchongo sana ya alichomoa kwa namna hiyo.
A half. Naam. Ndio.
Wanakuja kujiuliza tena dhidi ya mpinzani mgumu Simba ambaye ukienda kwenye makaratasi mechi tano za mwisho Simba ameshinda 4, Coastal Union amepata sare mechi moja. Tena sare yenyewe kama unakumbuka goalkeeper akiwa ni Musa Pinpin Kamara, sare ya 2-2.
Sare ya 2-2.
Ya Simba anatangulia 2, wanakuja wanazirudisha zote. Lakini baada ya hapo wakafungwa 4-0, wakapigwa 2-0, wakapigwa 2-1, wakapigwa tena 2-0. Kwa hiyo kwenye mechi tano amefunga magoli 17 kati ya Coastal na Simba. Kwenye magoli 17 Coastal amefunga mabao matatu tu, 14 yote akitoka upande wa Simba. Na kwenye hizo mechi Simba amepoteza ameondoka na clean sheet kwenye mechi tatu, mbili akiwa aliondoka na clean sheet. Kwa nini sasa ukienda tu kwenye makaratasi rekodi zinamsaliti Coastal Union kwamba hana wakati mzuri. Sasa nyakati ambazo una pointi moja kwenye ligi kuu, watu wanategemea waone ile ukibounce back kwenye mechi inayofuata, unakutana na Simba tena ugenini, Simba ambaye Meja Jenerali Isamuhyo, na kwa kumbukumbu zangu ndio itakuwa mechi ya kwanza ya nyumbani ya Simba kwa msimu huu, maana zote kacheza away.
Ndio.
Of course unakuja kwenye kipindi ambacho naye Simba anahitaji kuanza msimu vizuri akiwa kwenye kiwanja chake cha nyumbani. Kwa hiyo ni kama inaenda kuwa mechi ngumu sana kwa upande wa Coast, to be honest, na ni mechi ngumu sana kwa upande wa Coast, ingawa kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea.
Ndio. Kikatokea tunauheshimu mpira.
Ya tunauheshimu mpira, lakini kwa record tumegusia hapo, bado mechi inaonekana kuwa ngumu sana kwa Coast, ingawa hatutaki kumaliza maneno kwa maana dakika 90 zina sound tofauti kabisa.
Ndio. Tuna Vijana wafikiria serious, unafikiri wanaferi wapi Bakari Kasim kwenye michezo miwili ambao wamefungwa, wametoa sare mchezo mmoja. Ukitazama kikosi alichonacho kimesheheni wa nyota, licha ya kuwa ameondokewa na baadhi ya nyota msimu uliopita. Ukimzungumzia Bakari msimu aliokuwepo na kikosi na baadhi ya nyota wengine ambao wameenda vilabu vingine. Unafikiri kwa msimu huu kampeni yake kwa nini inaonekana kama jazi? Ambalo moja ya swala ambalo aliulizwa na mwandishi, lakini akasema wanafahamu hawako kwenye nafasi nzuri, wakiwa wanashikilia nafasi ya 14 kwenye msimamo wa timu 16 ya ligi kuu. Fikira Elias anafeli eneo gani Bakari Kasim?
Ya tukimwangushia mzigo Fikiri Elias ni kama tunakuwa tunamuonea.
Ndio.
Management ya Coastal Union kuna kitu ambacho kimemiss kwa upande wao, kwa sababu tunazungumzia Coast ambayo wameondoka nyota wengi sana, ambapo for example ambao ndo watu wanamjua kwa ukubwa ni Bakari Msimu, lakini nyuma hapo walijaribu kumleta Lucas Kikoti, walikuja kuleta nyota ambao wana experience player, lakini bado timu ikayumba, haikuonekana kuwa na ubora huo.
Ndio.
Msingi wa Coast ni kupandisha nyota ambao wanatoka kwenye academy zao, kwenye under 20 yao, ambapo wanakuja kuibeba timu. Tuliona wakina Semfuko walikuwa na performance bora sana. Tuliona wakina Chambo ambaye alienda KMC, sasa hivi ipo Namungo FC. Sasa kwamba wanapandisha nyota, wamekuwa wakiwachanganya na experience player. Ndio maana ukirejea miongoni mwa msimu bora wa Coast kwenye miaka hivi karibuni ni msimu ambao kocha alikuwa Juma Mgunda, ambapo kwenye Coast ya Coast kulikuwa na wakina Mtenje Albano, kama unakumbuka, alikuja
Hivi Abdulrahman Sopu naye alikuwepo?
ya Abdurrahman Sopu ya umemtaja, na yule ambaye alikuja Simba lakini alikuwa na breach
Sopu. Kuna Lawi, hata Lawi alikuwepo, Victor Agban.
ya Victor Agban, ya nilikuwa namzungumzia huyo, kwamba walikuwa na vijana ambao wametoka kwenye makuzi ndani ya Coastal Union, alafu wanachanganyiwa na experience player ambapo wanaunda chemistry ambayo inaenda kuitikisa ligi kuu NBC Premier League.
Makuzi yao ndani.
Ndio toka mwaka 1988 kuja kufanya vizuri Coastal kuja kufanya vizuri wa msimu ambao ni mautani ambao walicheza pia mpaka finali ya CRDB Federation Cup ya ilikuwa Azam Sports kipindi hiko, ambapo alitoka sare ya 3-3 ikaenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty.
Ya shirikisho ilikuwa na Young Africa.
Golikipa alikuwa Musa Mbisa kama utakuwa unakumbuka.
Vizuri kabisa.
Mechi ambayo Mwalimu Nabi naye alikuwa haja expect kile ambacho angekutana nacho.
Vijana kama wangekutana nacho.
Ya Sopu anapiga hat-trick. Uwanja ilikuwa ni Karatu Arusha ile.
Arusha ndio.
Hasa baada ya pale Coast waliuza nyota wengi sana, msimu ambao walifanya vizuri sana. Hata mwalimu pia aliondoka, alihitajika na Simba kuisaidia kwenye Champions League. Maana mwalimu wa Simba alikuwa hakizi vigezo kwa wakati huo.
Alikuwa hana leseni.
Sasa ni kama Coast wameziacha tena falsafa zao. Leo unaenda pale ameondoka Semfuko, nani ambaye kapanda kurithi nafasi yake ambaye anaonyesha ubora kama ule? Ukuti. Yes, yupo dogo janja ni Robert Pius ambaye anacheza maeneo ya pembeni, lakini amekuwa ni kama haaminiwi, hapati nafasi hizo za kucheza mara kwa mara. Alikuwepo Zambo Jeyala ambaye naye kaondoka kaelekea Singida. Kwa hiyo ni kama Coast wameachia nyota wengi sana kwenye maeneo muhimu, alafu wamekosa replacement sahihi kutoka kwa vijana wao mpaka sajili ambazo wanazifanya.
Wamezifanya.
Ndio maana nikasema kwamba ukisema lawama mpelekee mwalimu Fikiri Elias ni kama utakuwa unamuonea. Coast lazima iangalie kwamba kabla tujafika kwa mwalimu, sisi tumemfanyia nini mwalimu? Tumemwandalia mazingira mazuri kiasi gani ya yeye kutimiza majukumu yake. Aliwahi kuwa kocha Coast David Ouma, miongoni mwa eneo pia aliwahi kulalamika kwamba management imekuwa haimsikilizi pia sometimes mwalimu anataka nini kwenye kutimiza mahitaji ya timu, imekuwa ina kipengele zaidi. Kwa kama wewe mwenyewe mwalimu hautoipenda kazi yako, hautojitoa kwa 100%, kuna namna timu inaweza ikayumba, alafu lawama za kwanza watu wanakuangalia wewe mwalimu unafanya nini.
Na huwa ndo walimu wanafukuzwa bana, ukizingua mwalimu ndo anayefukuzwa.
Ya
Okay.
nafikiri Elias ni legend wa Coast. Alicheza Coastal Union, hivi sasa anaihudumia kama kocha. Kwa hiyo ni mzawa pale na ni klabu ya wanachama, na usikute pia na wanachama wa Coast. Kwa anajua mazingira pale, na ndio maana humuone akiapia public akiwa anaongea.
Moja ongezeko la hawa nyota waliosajiliwa, uwepo wa Faridi Musa Maliki na baadhi ya nyota wengine ambao wameongezeka, licha hatujamuona Faridi Musa akicheza mchezo kama Young Africans, wengi walitamani kumuona. Uwepo wa experience player, umemzungumzia Shiza Ramadhani Kichuya kuelekea mechi ya majira ya saa 1 ambayo tutaitangaza live. Haina chachu inachokiongeza kwa hizi lawama au kwa haya maswala ambayo tunamuuliza Fikiri Elias kunako matokeo ambayo ameyapata Bakari Kasim kitaalamu, kabla hujamwangaza Simba mwenye red card 3.
Sasa ukisema umtupie lawama kocha, yes, umemleta Faridi Musa Maliki, lakini kacheza mechi ipi? Faridi hata benchi ya kukaa, Faridi hana match fitness. Mara ya mwisho kumuona akicheza na Yanga ni lini Hassan Sadam?
Mara mwisho akumbukwi ni lini ukizitafuta?
Yani wewe mwenyewe ukumbuki.
Yaani sikumbuki mwenyewe nimemwona lini.
Ya, hasa kwamba mara ya mwisho hukumbuki kumuona akicheza lini. Alafu leo atoke aende kwenye first 11 Moja kwa moja Coastal Union au timu yoyote. Sio jambo rahisi, sio jambo la siku moja dakika moja. Lazima again fitness ili aendane na kasi. Hii ni ligi kuu Tanzania bara, ligi nambari 6 kwa ubora barani Afrika kutoka namba 5. Kwa lazima kwamba intensity yake ni kubwa, kwa lazima uwe sawa kwenye physicality. Kwa Faridi ambaye ukumbuki mara mwisho kucheza lini kwenye ligi kuu, kwamba kwa nini aingie moja kwa moja kwenye Coastal, ndio maana mwalimu hawajataka kumharakisha. Kwa lazima huyo awe na zile individual session ili mwili wake uwe timamu zaidi, aweze kuendana na kasi ya wenzake. Umemzungumza Shiza Ramadhan Kichuya, Shiza ambaye ana in and out nyingi, Shiza ambaye katumika sana, kacheza Simba kwa mafanikio, akaenda Ismailia ya Misri, karudi JKT Tanzania, I think na Mungu alipita.
Kaenda daraja huko, kuna daraja nyingine.
Kwa ni mchezaji ambaye katumika sana, kwa naye anahitaji kwamba watu ambao watampunguzia majukumu kiwanjani. Shiza hawezi kukimbia kwa dakika 90 kwenye intensity ile ile, anahitaji watu ambao wataenda kuunga partnership ambayo inaenda kuwasaidia. Yes, yupo Mabad Maulid anapambana, lakini kwamba kuna quality inabidi iongezeke. Unaona kikosi hivyo kwamba ulizungumza Lamek Elias Lawi alikuwa ni center back ambaye ni kama alikuwa muhimili kule Coastal nyuma, lakini kaondoka kaelekea Azam FC. Coast miaka nyuma ulikuwa ukirudi nyuma unamwona Bakari Nondo Mwamnyeto anapacha na nilimuona nani aliendaga Simba.
Ali kipindi sio Hussein Makame, Mohamed Hussein Makame, kitu kama ambaye alifanya saizi yuko saizi yuko Mashujaa, yuko moja Ame.
No. Ni Mzanzibari. Aliondoka Mashujaa, Ame. Ya, Bakari na Ame wanapacha. Kule mbele unasikia kuna Abushe, huku unasikia kuna Haji Ugando. Kwa hiyo ilikuwa ni ambayo timu ambayo ipo mixed experience player na wazao wa Coastal Union. Kwa hiyo wanatoa kitu ambacho Coast inakihitaji. Na Hasani Coastal alinusurika kushuka daraja.
Tunakumbuka vizuri.
Aliponea kwenye playoff. Na akaambiwa kwamba kinachokutokea wewe angalia isijakaa kama kilichomtokea Mtibwa. Mtibwa alicheza playoff misimu miwili mfululizo. Watu wakasema kwamba kwa hii tendo unaenda nayo usishangae ukiona Mtibwa imeshuka daraja. Na kweli msimu wa tatu akashuka daraja.
Daraja.
Sasa
Huyo alikuwa ni Bakari Kasim akikupitisha kunako kikosi cha Mwalimu Fikira Elias ambaye amezungumza leo kwenye mkutano wa waandishi siku ya jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwa klabu yake ameiweka vizuri na yuko tayari kwa ajili ya kupambana alama dhidi ya Simba. Wamesema wamekuja kushindana kwa ajili ya kuzitaka alama tatu. Ikumbuke kuwa wao wana alama moja, wamefungwa michezo miwili, anayecheza naye ana alama 9, hajapoteza mchezo wowote. Kibindoni akiwa anashikilia magoli 4, wakati Coastal Union yeye akiwa na negative anadaiwa. Tuangaze upande wa shilingi, ni mwenye mchezo mwenyeji Simba Sports Club ambaye siku ya jana aliwakilishwa na Hussein Abel golikipa, lakini sambamba naye mwalimu msaidizi Matola Suleiman ambao na wao walizungumza ya kwao, lakini Suleiman Matola hakuzungumza mengi, tayari wao wamejiandaa kupambana. Na miongoni mwa swala ambalo nataka nikuulize ni nyuma kabisa hili, lakini tunaliweka hapa. Kuna rekodi ambayo alisikika mwalimu wa klabu ya Simba Steve Barker akisema kuwa wamefanya mazoezi kwa ajili ya kucheza wachezaji wakiwa pungufu. Wanafanyia mazoezi kucheza wachezaji wakiwa pungufu. Simba wamekuwa na hawajawa na mwenendo mzuri tangu ligi imeanza, red card 3 ambayo sio kitu kizuri, na wakiwa wamefungwa magoli mawili, na maana walifungwa goli dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Pamba Jiji Mwanza, wakafungwa goli moja dhidi ya Singida, licha ya kuwa waliibuka na ushindi, lakini wameruhusu magoli mawili. Tuanzie hapo swala la red card, alafu mwalimu anatoka anakuambia kwamba tushafanya mazoezi, tulifanya mazoezi ya kucheza hata wachezaji 10 kitaalamu.
Swala la red card nadhani hilo ni masuala ya kinidhamu zaidi, ni mwalimu kuongea na player wake na kuwaambia namna ya kureact kwenye matukio ambayo yanawakabili mbele yao.
Ndio.
Tukija kwenye issue issue ya kucheza 10, kwa bahati nzuri mimi nimecheza mpira wa miguu, usinione hivi.
Hilo la kucheza 10 sasa. Sawa.
Ya, ingawa sio katika level hiyo kubwa.
Ya ushindani.
Ya, ukiachilia mbali mimi kucheza mpira wa miguu ninaozungumza ni kwamba tunajifunza pia hata kwa makocha barani Ulaya, hata kwenye ligi kubwa kubwa barani Afrika. Kucheza pungufu, hiyo ni session ya mazoezi kama session nyingine. Inafika time kocha anapopanga kikosi au anaweka 11, alafu na wengine mnawekwa 7 mpaka 8. Lengo ni nini? Anataka wajengee uvumilivu. Ni uwanja ule ule, goli huku goli huku. Lakini nyinyi mnapangwa 8, nyinyi mnapangwa 11. Lakini nyinyi wenye 8 mkifungwa kuna adhabu yenu. Wale 11 wakifungwa hakuna adhabu. Kwa nini? Walimu huwa wanatengeneza uvumilivu. Na mara nyingi wanaocheza 8 unakuta ni regular starter kwenye timu. Anawajengea uvumilivu kwamba kuna leo na kesho. Manake pale kwamba siku tukipata red card inapaswa mreact vipi licha kwa pungufu, au kwamba Mnaongezewa uwezo wa kuvumilia namna wakati ambao mnakuwa mnashambuliwa. Kuna mechi kuna dakika 90 alafu na dakika 120.
Na 20.
Kwa mnapocheza 8 huwa maana kama mnacheza mara mbili zaidi ya wenzenu. Kwa mnajengewa ustahimilivu kuvumilia uwanjani, kushambulia wakati mnashambuliwa, na namna gani mpo pungufu mnawazidi kimbinu wapinzani wenu ambao wapo wengi. Kwa hiyo kifanya mwalimu wa Simba ni kama yes, timu yangu inapata sana red card, lakini ile ni session za mazoezi ambazo zipo kama mazoezi mengine, lakini mwalimu ni kama kapata sababu kwa nini iwepo zaidi kwenye timu. Kashajua kwamba udhaifu wangu ni huu hapa na hii session ipo. Sasa ni kama wanaivalia njuga, italazimika tucheze 8 kwa 11 ili kujenga ile nini utayari kwamba kukabiliana na mazingira yoyote.
Utayari. Kwa haraka haraka Simba ambayo inahitaji matokeo majira ya saa 1, unamuona mwalimu akija na kikosi gani?
Siwezi kupredict kikosi kwa sababu game plan tofauti, mpinzani tofauti, na mwalimu anajua yeye nini ambacho anakitaka. Ile tunachojua kwamba hakuna timu ambayo inaingia uwanjani inataka kufungwa. Wote wana demand alama tatu, wengine wanahitaji hata sare.
Eneo la katikati pale la klabu ya Simba? Eneo la kiungo la klabu ya Simba.
Eneo la kiungo asset mwalimu atazitumia zile ambazo zipo kwenye benchi. Kwa ndio maana kwamba siwezi kutabiri nani mwalimu ataanza naye. Maana hapa kama nikipanga nimepanga kikosi changu mimi hapa. Kwa mimi ndo nitakuwa Steve Barker sasa wa mechi ya leo jioni. Ingawa kuna sehemu nataka nigusie sana. Kama ulimsikiliza kwa makini, Hussein Abel alisema kwamba malengo ni kuondoka na clean sheet.
Ndio.
Hii kauli ni ya kawaida sana ukiisikiliza, lakini ukisema idadavue ina maana kubwa sana. Inaonekana hata yeye pia anaumizwa na kuruhusu magoli. Kwenye mechi tatu za Simba, clean sheet mchezo mmoja. Yes, ndio.
Ndio.
Mbili zote wakiruhusu mabao. Kwa timu inakuwa sio tabia nzuri kwa maana hiyo. Maana yake ushajiwekea tu kuruhusu mabao, kuna siku utaruhusu bao afu utashindwa kufunga goli.
Utashindwa kufunga goli.
Kwa automatic unakuwa umepoteza mchezo. Na kwa golikipa ambaye watu bado wanamwangalia Hussein Abel, maana yake kaumia, aliumia Pinipini Kamara wakamuondosha, yupo Tanja Kasali ambaye kaumia, unakuja Hussein Abel, watu lazima wataka waone kwamba utafanya nini nyakati ambazo timu inakuhitaji. Alafu unajikuta unaruhusu sana mabao. Kwa automatic unakuwa huwezi kuacha kubeba zile lawama. Kwa kama kipa nimemuelewa kwamba malengo pia so mbali na ushindi ni kuondoka na clean sheet, kutoruhusu bao ambayo yeye mwenyewe binafsi itamuongezea confidence na kumfanya kwamba aendelee kuaminiwa na mashabiki wa Simba na benchi la ufundi. Kwa mimi nimemuelewa sana Hussein Abel.
Licha ya kuwa kugombania namba, lakini kumbuka mwisho wa msimu golikipa bora anahesabiwa kwa clean sheet. Kwa hiyo alikuwa vizuri Hussein Abel siku ya jana kulizungumza hii leo.
Yeah.
Sasa kazi kubwa ni kuona hiyo majira kama ataweza kulitumikia maneno yake aliyozungumza kwamba hakikisha siruhusu nyavu zake kama taarifa, kwa sababu mpaka sasa hatujapata taarifa zozote za Tanja Kasali kama atakuwepo au hatakuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo ni swala la kusubiri. Mimi ni Hassan Salam, nilikuwa naye Bakari Kasim, lakini nimalize kwa kuambia kwamba itakapotimu majira ya saa 1 kamili mchezo huu utakuwa live kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Sasa itakapofika majira hayo, mwambie mwenzako, amwambie mwenzake, chaneli ni moja tu ya kwenda kusikiliza mchezo huo ni Data Sports TV. Aliyesimamia show nzima si mwingine ni Director Paco. Tukutane panapo majaliwa.